Songa mbele, yeah. Hey. Heshima kubwa kwa walotupigania, gharama kubwa sana wakatulipia. Hivi leo tunafurahia, hivi leo tunasherehekea.
Oh, Kenya nchi ya sifa, tunajivunia, watalii twavutia, dunia nzima tunaendelea, kwa umoja twazidi pepea.
Hey Wakenya, tushikane, tusemezane, tupendane, wakiharibika jambo tuelewane, tutengeneze mambo, songe mbele.
Come on.
Karibu tena kwenye makala Shujaa wa Magharibi. Kama nilivyokueleza mwanzo tu wa makala haya ni kwamba tuwapa nafasi mashujaa kueleza sauti yao, safari ya maisha yao. Leo hii ni naye Kassim Khatib ambaye ni mwalimu wa dini ya Islam na haswa Islam Ahmadiyya. Tayari ametuelezea historia yake katika masuala na elimu. Sasa hivi swali langu la kwanza kwa mwalimu Kassim Khatib, mwalimu, naomba nifahamu sana mwanzo msingi wa dini ya Islam, historia kuhusu dini ya Islamu unayofahamu kwa ajili ya mtazamaji wetu.
Asante. Historia kuhusu dini ya Kiislamu ni tarudi nyuma miaka 1400 iliyopita. Na alizaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 620 20 670 au 71 570 au 71 hapo mjini Makka. Kwa yeye ni mwenyeji wa Makka kule bara Arabu. Na alikuwa mtoto yatima, yani babake alifariki kabla hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Babake anaitwa Abdallah, na Abdallah alikuwa ni mfanyabiashara, na alipomuoa mkewe Bibi Amina ambaye ni mama ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifunga safari kwenda Sham, na kule Sham ndiko kwa wao wakifanya soko kubwa la kufanya kununua na kuuza. Na alipokuwa anarudi kutoka biashara zake akaaga dunia. Mtume hajazaliwa, alikuwa bado yuko tumboni mwa mama yake. Basi alipoaga dunia, huyu mama akawa amempata mtoto huyu ambaye ni Muhammad. Hata jina hilo mama kumpa huyu mwanaye ni wahai, yani ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba apewe jina hili. Sasa ni jina ambalo kabla ya hapo halikuwa limeenea Uarabuni, hapana.
Naam.
Na maana ya neno hilo ni anayesifiwa, yani msifika, mtu msifika, sio Muhammad, maana ya neno Muhammad.
Naam.
Basi alipozaliwa akawa hivyo, akalelewa na mama yake kwa muda wa miaka 4. Mama yake akamtoa akaaga pia dunia miaka 4 baada ya kumkuza miaka 4 akaaga dunia. Akamwacha kwenye mikono ya babu yake ambaye anaitwa Abdul Muttalib, baba, yani babu ya baba ya Mtume. Sawa, baba yake upande wa baba, sio babu yake upande wa baba.
Naam.
Akaaga dunia huyo baba, huyo mama. Sasa Abdul Muttalib akamlea mtoto, naye pia akafika wakati akaaga alipokuwa na umri wa miaka 12. Sasa babu naye akamwachia baba mdogo wa Mtume, yani ndugu ya Abdallah. Nasikia alikuwa anaitwa Abu Talib. Unafahamu hapo? Tuko sawa?
Pamoja sana.
Ehehe. Akamkabidhi alipokuwa huyo mzee anaaga, akamkabidhi mtoto wa nduguyo huyu umlinde. Basi ikawa Mtume akalelewa kwa njia hii ya yatima, hakuwa kwenye familia tajiri au nini, alikuwa ni hivyo hivyo tu. Mtu kimwanzo ukimuona ni mtu maskini, lakini kumbe alikuwa ni mtu ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Historia yake ni ndefu kidogo mpaka tumeingia kwenye maisha yake, lakini kwa ufupi ni hivyo. Basi alipopata umri wa miaka 40 akapata wahi, yani ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba lazima sasa aanze kutangaza dini.
Atangaze dini ya Kiislamu.
Naam.
Alikuwa amezoea kwenda kwenye pango fulani huko mjini Maka, liko mbali kidogo kutoka nje ya mji, na huko alikuwa akikaa na kumwomba Mungu.
Naam.
Watu wake walikuwa ni watu wabaya sana, yani washenzi sana, hawakuwa wakimjua Mungu, yani watu wanaabudu masanamu tu, na walikuwa wanakunywa pombe saa 24 24/7, sio?
Mhm. Mhm.
Yani walikuwa watu wa aina hiyo, watu wa matata, watu wakatili, wakianza vita, vita vyao havikatiki, wakiwa wakiuana. Na sasa wakati wote huo Mtume alikuwa akishangaa sana, watu wangu wamekuwa wanyama. Na sasa alikuwa akiwasikitikia sana. Ndipo siku moja, kama nilivyosema, Malaika Jibril alimjia kule pangoni, alikuwa akiabudu na kuomba Mungu aweze kuwaongoza watu wangu, watu wamepotea.
Naam.
Kama nilivyosema ni historia ndefu kidogo, lakini wacha tuikate kwa ufupi.
Mhm.
Alipopata umri wa miaka 40 kama nilivyosema, akaambiwa aanze kutangaza dini ya Islam.
Naam.
Alianza na akahubiri dini ya Kiislamu kwa muda wa miaka 13 katika mji wa Makka.
Maka.
Upinzani ukawa mkali sana, ikabidi ahame kwenda Madina. Kutoka Maka kwenda Madina ni mwendo wa karibu maili 300 hivi, karibu takriban maili 300.
Naam.
Sasa huko Madina akawa pia wao watu wapinzani wake wanamfuata huko ili wapate kuzima hii habari zake za kutangaza dini ya Islamu. Kuna Islamu, kuna Mungu mmoja ambaye ndiye anaabudiwa.
Mhm.
Basi ikawa upinzani mkali hivyo, na alipofika Madina pia akaanza tena kuhubiri, isipokuwa watu, uzuri uliokuwako ni kwamba watu wa Madina walimpokea, hawakuleta upinzani mkali sana.
Alipokea vyema.
Upinzani ulikuwa ukitoka huku upande wa Maka.
Nyumbani alikozalimu wasilimu.
Na unajua Mungu alisema hakuna karaha katika dini, usimsilimishe mtu kwa kumlazimisha.
Mhm.
Wako watu wanasema kwamba Islamu ilienea kwa njia ya upanga, wanakosea sana. Si hivyo. Mungu anasema katika dini, katika Quran, la ikraha fi din. Mtu asilimu kwa kupenda kwake, tena afanye research ya kutosha, aingie kwamba aangalie dini hii, dini hii, dini hii, na aangalie Islamu, aridhike mwenyewe kwamba hii ndio dini ya kweli.
Anaporidhika. Mhm. Ya kuingia. Mhm.
Wala asilazimishwe hata kidogo. Na ndivyo ilivyokuwa. Ndio sababu wale watu waliojiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wameona ukweli huu, ni wakasimama imara. Mtu anakubali kuuawa, kuchinjwa, lakini hawezi kusema kwamba nimemkufuru Muhammad, hapana, nimekataa habari ya Muhammad, hapana. Watu wa aina hiyo walipatikana. Hasa alipoteka Maka akaja na kulikuwa na speech yake ambayo alitoa siku hiyo kwenye uwanja mkubwa, na akaambia watu, akatoa nasaha zake na hotuba zake ambazo ziko mpaka saa hii zinapatikana kwenye maktaba kubwa kubwa za Kiislamu. Alipofanya hivyo alirudi Madina baada ya kufanya hivyo, kuleta amani katika mji wa Maka, na akarudi Madina.
Naam. Madina. Mhm.
Huko alikaa kwa muda kidogo na kisha akaaga huko, akaaga dunia.
Mhm. Mhm. Hivi wakati huu wote hadi kifo chake, dini ya Islamu ilikuwa msingi mmoja.
Mmoja tu, ulikuwa msingi mmoja. Na sasa hilo jambo hilo kweli umekumbusha vizuri. Kabla Mtume aage, katika mafundisho yake alikuwa akifundisha umoja, alifundisha upendo, akafundisha amani.
Naam.
Zaidi zaidi, maana ya neno hilo Islam ni amani, dini ya amani.
Amani.
Nilivyosema hapo mwanzo kwamba Waarabu walikuwa na tabia hii ya kupigana, vita iliweza kwenda hata miaka 40. Na inatokana kitu kidogo tu. Wanapigana, wanachinjana na wanakuwa kama watu, wanyama tu.
Mhm.
Kwa hivyo katika kukomesha habari hii, Mungu alikuwa akimletea wahi na anawafundisha watu.
Mhm.
Anawafundisha watu.
Mhm.
Sasa kabla ya kusema kufariki kwake, sasa dini ya Islamu ilikuwa imeshikana vizuri, imeenea katika bara Arabu, wala ilikuwa haijatoka nje ya nini.
Nje ya bara Arabu.
Tena ieleweke, ye Muhammad alikuja kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu.
Ulimwengu.
Hakutumwa kwa Waarabu peke yake kama watu manabii waliomtangulia.
Mhm.
Kulikuwa na manabii waliomtangulia. Kwa mfano katika Biblia tunaweza kusema kwamba Yesu anasema sikutumwa kwa Wasamaria au watu wengine, hapana, nimetumwa kwa nyumba ya Israeli, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Israeli. Mhm.
Sasa yeye Yesu alitumwa kwa Waisraeli peke yao.
Peke yao.
Musa alikuja kwa Waisraeli peke yao.
Peke yao.
Lakini Muhammad akaja akasema, mimi nimekuja kwa watu wote, haidhuru uwe Mtanganyika, uwe Mganda, uwe Mturukana,
Wale watakao kubali ile dini.
nimekuja kwa ajili yao wote. Ukiwa mzungu unakubali wewe mtu tuwe kitu kimoja tu dunia mzima.
Naam.
Yaani Islamu kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu.
Wa ulimwengu.
Na ndio dini ya haki mbele ya Mungu. Si kuja kubagua, haina ubaguzi wote. Sasa hawa Waarabu hawakutaka kusikia habari ya namna hii, ndio sababu walimpiga vita. Kwa njia hiyo Mtume akaaga dunia na akasema kwamba utafika wakati watu wangu watagawanyika. Watawaganyika katika makundi 73.
73.
Kama walivyogawanyika Mayahudi na Wakristo.
Wakristo
Wakristo waligawanyika makundi 71.
72.
Waislamu wakagawanyika Wayahudi wakagawanyika makundi 72.
72.
Waislamu ndio wakagawanyika kabisa, yani wakuwa kupita wote 73.
Mhm. 73.
Kwa namna hiyo, na ikasemekana, akasema wakati huo utakapokuwa umefika, yeye Muhammad mwenyewe akasema atakuja mtu, Mungu atamtuma mtu kuja kuwasuluhisha hawa watu, kuwalete pamoja.
Mhm.
Yaani watu wakigombana si lazima kutokee na mtu wa kuwapatanisha.
Pamoja. Lazima pawe na mtu wa kuleta amani. Mhm.
Sasa mtume akatabiri kwamba atakuja huyu mtu, na huyu mtu ataleta amani, ataondoa habari ya vita, ataondoa habari ya kulikuwa na kodi inatozwa maalum, jizya. Jizya hii inatolewa kwa watu wasiokuwa Waislamu katika serikali ya Kiislamu ili kwa ajili ya ulinzi.
Ya Kiislamu.
Unaona? Si kodi lazima itolewe kwa kulinda watu wa aina hii wasiokuwa Waislamu, lakini wako kwenye wanaishi katika hii la Kiislamu, wapate ulinzi, wapate haki zao kama matibabu, kama nini, Yani ilikuwa ni mfumo wa kuleta watu kuwa katika umoja.
Taifa la Kiislamu. Mhm. Naam.
Wasidharauliwe kwamba nyinyi ni Wakristo sasa hamwezi hapana.
Mhm. Mhm.
Hii haikuwa ndio
Na kufuatia ule unabii kwamba watagawanyika katika makundi 73.
73.
Nafahamu pia anasema kwamba makundi haya yote yataungua moto isipokuwa kundi moja. Hili kundi ni lipi?
Ndio hilo hilo tunasema sasa ndio kundi la Ahmadiyya. Na kundi hili lilianzishwa na Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadiani.
Mwaka upi?
Alizaliwa mwaka 1835 na kufika mwaka 1889 ndipo akaanza kuunda hili kundi la Ahmadiyya 1889, Sawa. Baada ya kuunda hivyo akapata upinzani kama ilivyo kawaida.
Mm.
Akatangaza na akasema, mimi nimekuja kwa ajili ya kurudisha Islamu katika hali yake ya kwanza, hali ambayo alikuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sababu mtume akasema kwamba kundi hilo ndio litakuwa limeongoka.
Na labda tu labda ni ukatise kidogo. Wakati anapokuja kuanzisha dini ya Ahmadiyya, je, kulikuwa na migawanyiko kama mingapi hivi katika dini ya Islamu?
Wakati ule hapakuwa na mgawanyiko.
Mhm.
Ndio nasikitika.
Mhm.
Ilikuja kulikuwa na makundi karibu 3 au 4 hivi. Kulikuwa wakati baada ya kufariki na yeye alikuwa ashatabiri hivyo, watu walianza kuzozana kuhusu cheo cha mtume na nani atachukua mahali pa mtume.
Mhm.
Unanisikia?
Nakupata.
Yeah, maana wengine walifikiri, watu wengine walifikiri kwamba hiki kwa kuwa hiki cheo cha Muhammad ni cheo, ni yeye Muhammad ni Banu Hashim.
Mhm.
Unasikia? Yaani kabila lake, ukoo wake katika Waarabu uliitwa Banu Hashim.
Mhm.
Unanipata? Na watu wengine ambao sio Banu Hashim hawastahili kupata hii kuchukua nafasi ya khalifa, yani kuwa khalifa.
Mhm.
Unanipata?
Naam.
Basi baada ya yeye kufariki, akachaguliwa Abubakar kama khalifa wa wakati ule kushika nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendesha Islamu mbele. Kweli alifaulu, ingawa kulikuwa na upinzani. Alipofariki Abubakar, akaja Umar. Umar akaendesha, lakini ile chuki ya kusema kwamba sisi Banu Hashim ndio lazima Tuwe tunashika nafasi hii. Ikawa inawaka baina ya wa Banu Hashim, sio? Basi ikafika wakati wakamuua Omar. Sasa chuki ikaanza kupanda zaidi. Alipofika sahaba nini huyu khalifa watatu ambaye aliitwa Hazrat Osman radhiallahu anhu, pia sasa hii ikawa imekuwa mbaya sana, siasa zile za kidunia zikawa zimeingia ndani sasa. Sasa akasema, akamwambia Osman, Mungu atakuvisha nguo kubwa, yani joho kama hili nguo, yani atakupa ukhalifa, cheo kikubwa, na watu watajaribu kukunyang'anya, usikubali. Naona. Si Uthman hakuwa Banu Hashim, Abubakar hakuwa Banu Hashim, yaani makhalifa wao waliofuata wote hawakuwa Banu Hashim isipokuwa Ali ndio alikuwa ukoo wa Muhammad, maana alikuwa nduguye, yani cousin.
Asante, asante mzee Kassim Khatib. Tayari katika
Na kama nimalizie hapo, kwa hiyo yani sasa makundi yakaanza kutokea hapo. Baada ya kumuua Osman ilitokea vita, na sasa watu wakajitanga, wale wanaomuunga mkono Ali kwa sababu yeye Banu Hashim, wakaitwa Washia, na waliobaki na Osman na nani na Umar na Abubakar wakaitwa Ahli Sunna wal Jamaa. Mwanzo ilikuwa makundi mawili, la tatu pia likatokea, na alafu sasa makundi haya yanaendelea mpaka saa hii.
Tumefika katika sehemu ambayo sasa tumeanza kupata mgawanyiko katika dini ya Islamu. Tumepata Sunni, tumepata Shia, tumepata Ahmadiyya. Yote haya yamesaliwa katika Islamu. Tunaporejea kwenye kipindi cha pili Jumamosi ijayo, bado nitakuwa naye mzee Kassim Khatib. Sasa ataelezea safari yake katika Islamu Ahmadiyya.
Madia.
Shukran mtazamaji kwa kutazama runinga ya Magharibi na haswa kipindi hiki cha Shujaa wa Magharibi. Kwenye Facebook ni Shujaa wa Magharibi, kwenye Twitter ni @ShujaaMagharibi, na vile YouTube kutizama video hizi ni Shujaa wa Magharibi. Jumamosi ijayo, Maulana akijalia, nitakuwa nikiendelea na hadithi hii tamu ya Islam, nikizama zaidi katika Islam Ahmadiyya. Mimi ni WILIEKHAEMBA, ndio mwisho wa makala Shujaa wa Magharibi kwa leo, lakini ndio mwanzo wa makala mengine mazuri hata zaidi ya hapa. Kwaheri.